Furaha na bashasha linatawala kwa watoto hawa baada ya UNDP na TAHA kuwapiga jeki katika kufikia ndoto zao kitaaluma.
Kwa kweli zitatusaidia sana kwa sababu tulikuwa tuna adha ya kompyuta, kompyuta zilikuwa chache. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza kujifunza kwa uharaka zaidi na kwa usanifu zaidi. Asante sana UNDP na TAHA.
Kwa kuzingatia teknolojia yetu ya sasa hivi inazidi kukua, hivyo tutaweza kujifunza kwa ukaribu zaidi na kwa upana.
Dr. Jacqueline Nkindi, mkurugenzi mkuu wa TAHA, kwa niaba ya mwakilishi wa UNDP nchini, naye akazungumzia umuhimu wa watoto hao kuwa na vifaa vya namna hiyo, huku baadhi ya walimu nao wakishukuru kupata msaada huo.
Sisi kama TAHA kwa kushirikiana na UNDP tunafanya kazi kwenye kilimo, lakini angalia leo tumeweza kufikia sekta ya elimu. Hawa vijana kwa kutumia kompyuta hizi na maarifa wanayoyapata, kesho inawezekana ukamkuta huyu mtoto anapomaliza chuo kikuu anajiajiri mwenyewe kwa sababu tayari ana knowledge ya kompyuta na ana knowledge ya kilimo biashara.
TAHA mmetufundisha mengi, kwa sababu tunataka kubadilisha hiki kizazi kikitoka kikatoke na ujuzi, sio wa darasani tu, lakini watoke na skills ambazo zitawasaidia wao, lakini pia zitasaidia na jamii na taifa kwa ujumla.
Tumezoea mara nyingi mashuleni huku tunatumia chaki na bao katika kufundisha, ni kupoteza muda mwingi katika vitendo vya ujifunzaji na ufundishaji. Hivyo kwa ujio wa kompyuta hizi zitatusaidia sana, hasa katika kurahisisha swala la ufundishaji na ujifunzaji.
Dunia ya sasa haiendi bila tehama. Kwa hiyo ni lazima vitu na vifaa kama kompyuta vinahitajika sana, hasa hasa kutokana na aina ya masomo tulionayo sasa ambayo yanajikita katika ujuzi.
Kutoka wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, Doto Kadoshi, ATV saa 1.